Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mojay. Mojay huyu ni mtangazaji wa pale Clouds, lakini pia alikuwa ni mume wa GIGYMONEY. Mikiki mikiki zile za GIGYMONEY pamoja na Mojay zilisababisha Mojay awe maarufu sana kupitia utangazaji wake, lakini pia hizo mikiki mikiki za GIGYMONEY zilimfanya watu wengi sana wamfuatilie Mojay. So Mojay alipoachana na GIGYMONEY, tunafahamu si tu walikuwa ni wapenzi bali pia walibahatika kabisa na kupata mtoto. Mpaka sasa hivi nadhani hakuna maelewano mazuri kati ya Mojay pamoja na GIGYMONEY kwa yule mtoto. Mojay anamtaka mtoto, GIGYMONEY hataki kumpatia Mojay mtoto. Sasa GIGYMONEY, achana na GIGYMONEY hiyo, Mojay aliweza kuoa mwanamke juzi kati tu hapa mwaka huu aliweza kuoa mwanamke na GIGYMONEY alikuwa anapewa vichambo kwelikweli kwamba bwana ni mwanamke ambaye ameanza sasa hivi kuona wivu baada ya Mojay kuwa ameoa na nini, lakini GIGYMONEY akasema oh, mimi sina shida naye na nini, unajua zile. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, hakujapita hata muda mrefu tayari Mojay sasa hivi tena kaweza kuongeza mke wa pili. Nadhani ilikuwa ni siku ya jana hii kama sio leo. So hapa ameongeza mke wa pili na akaja tu akaandika kwamba kwanza kabisa napenda kumshukuru Allah kwa kuniwezesha kufanikiwa jambo hili leo mapema kabisa nikiwa naenda kutekeleza sunna ya Bwana Mtume Muhammad ya kuongeza mke wa pili. Dini nakwambia kama una uwezo unapiga zako nne unatulia, walionyoka vizuri unapiga zako nne unatulia kama una uwezo. Lakini pia kama mwanamke ambaye ulikuwa naye ametoa ridhaa, ongeza mwingine. Ukitaka tena kuongeza mwingine mpaka hawa wanawake tena wengine watoe ridhaa, ongeza tena mwingine. Lakini kuoa mpaka huyu wa kwanza umtimizie kila kitu, hakuna lolote ambalo amepungukiwa, hapo ndipo una uwezo ukaenda kuoa mwanamke mwingine tena. Sio unaenda kuoa wakati huku mwanamke wako wa kwanza analala njaa. Hapo utakuwa ndugu yangu hauendi kuoa, ila unaenda tu kufanya mambo yako mwenyewe. Hata hiyo ndoa Mungu hataibariki. Kuhakikisha mwanamke wa kwanza yuko vizuri, roho yake safi, anapata kila hitaji, ndo unaenda kuoa tena mwanamke mwingine. Anasema namshukuru sana mke wangu kipenzi Mena kwa kutoa ruhusa ya mimi kuongeza mke wangu wa pili. Anasema kwamba hakika ni wanawake wachache wanaoweza kufanya hivyo. Naweza kusema mashallah, mke wangu wewe ni mfano wa kuigwa. Unaona bwana, wewe ni mfano wa kuigwa. So hiyo ilikuwa ni Mojay ameweza kusema hivyo kwamba bwana ameweza kuoa mwanamke mwingine, mwanamke wa pili. Unaona bwana, mwanamke wa pili, na ruksa ameweza kutoa mwanamke wake yule ambaye alikuwa naye mwanzo Mena, na anasema amempongeza sana mwanamke huyo kwa sababu ni wanawake wachache ambao wanaweza kutoa ruksa ya waume zao kwenda kuongeza mke wa pili bila kuwa na kinyongo chochote, bila kuwa na manunguniko yoyote, bila kuwa na maumivu yoyote. So anampongeza sana kwa hilo. Sasa watu, komenti za waja ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake kuhusiana na hicho kitu cha Mojay kuongeza mke wa pili. Maana yake light kama angelikuwa pia na GIGYMONEY, asivyo Mojay angelikuwa na wake zake watatu walionyoka vizuri. Unaona bwana, lakini sasa hivi GIGYMONEY aliachana na kaoa mwanamke mwingine ambaye huyo mwanamke sasa yeye ndo ameweza kumpa ruksa ya kuongeza mwanamke mwingine tena. Nataka niwasogezee maoni ya watu hapa mawili matatu ambayo wameweza kufunguka baada ya Mojay bwana kuwa ametangaza hicho kitu kwamba bwana tayari sasa hivi ameongeza mwanamke wake wa pili. Huyu hapa anasema kwamba, anasemaje huyu? Huyu hapa anasema GIGYMONEY mapesa, ulijionea mengi jamani, ulijionea mengi GIGYMONEY, ni halali kutoka. Yakaja pia akasema kwamba makubwa mke ndo kwanza na mtoto mchanga, maskini wa Mungu, ila wanaume kwenye kutimiza suna ya kuoa Wake zaidi ya moja, hiyo sehemu mnajuaga kuizingatia kiukweli kinyama. All ni all, kila la heri, uishi salama na wake zako wote. Unakuta kweli mtu mwingine anatenda dhambi kweli kweli, lakini ikifika kwenye sunna ya kuongeza wake wawili watatu, ambia bwana Mtume Muhammad bwana, tunatimiza sunna, unajua zile. Huyu mwingine akaja akasema kwamba kuswali hawaswali, lakini kazi kuoa tu na kusema tunatimiza sunna. Yakaja akasema na ndio maana wanakufaga mapema. Kusema ukweli, roho huwa inauma sana bwana. Anasema hapo kama mke alikubali ni kwa sababu zake anazozijua mwenyewe, ila yeye ukifungua moyo wake ndo utaelewa. Labda iwe huu ni utani, hata mwaka bado jamani, mtu anaenda tena kuongeza mwanamke mwingine, kwa sababu kwamba na ukute muongo hajakubali wala nini du. Yakaja akasema huenda hata mke hakujua, anajikosha tu hapa Insta ili tusimseme. Hakuna mwanamke anayeweza kukubali kuongezewa mke wa pili hali ya kuwa hata mwaka bado na ana mtoto wa miezi 2. Kwa sababu kwamba hilo nalo ni neno jamani, mtoto mchanga hivyo mtu anaenda kuongeza mwanamke mwingine. Mwingine akaja akasema ila watu wanapenda kujipa majukumu. Mwingine akaja akasema kwa hela gani sasa wewe naye? Anasema kwamba wewe muige Haji Manara mwenzako wakati mwenzako anampunga. Ana uwezo hata wa kuoa 10. Huyu akaja akasema kwamba hivi hawa wanawake wanaoruhusu kuongezewa mke wa pili mnawaokotaga wapi? Anasema mimi naweza nikuue wewe kabla sijamkamata huyo mke wa pili. Alafu na nyie wanawake mnaokubali kuwa wawili wawili sijui watatu watatu, nguvu za kumwambia mumeo leo kalale na Asha baby zinatokaga wapi? Mimi hapana jamani. Tena we mwanaume wangu popote ulipokaa ukijua siku unakuja na hii mada uwe umekamilisha urithi wa watoto wako. Du! Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.